Ukiona linafanywa kwa jirani yako, basi kituo cha pili ni nyumbani kwako.
Akitoa salamu kwa waumini wa msikiti huo, Mheshimiwa Hemed amewataka waumini na wananchi kwa ujumla kutoa mashirikiano kila hali ili kumaliza matatizo maovu nchini na kukemea tabia muhali inayoendelea katika jamii.
Hata kule mahakamani tunalaumu mahakama hazichukui hatua, lakini unaitwa nenda, twende ukatoe ushahidi, unaona muhali yule, kwa sababu ni mtoto wa jirani yangu, mimi ataniona mbaya. Kwa hiyo unaendelea. Akimaliza pale anakuja kumharibu mtoto wako. Wazee wangu, muda umefika, tuamueni. Hatujachelewa, mimi nasema hatujachelewa. Tuondoshe huu uchafu ndani ya nchi yetu. Mtaendelea kuilaumu serikali, lakini serikali ni watu. Serikali ni watu na watu ndio nyinyi. Tusimameni imara kuyapigania maovu haya Zanzibar yaondoke.
Sambamba na hayo, makamu wa pili rais wa Zanzibar amesema umefika wakati kwa wazazi na walezi kulea na kusimamia watoto katika malezi mema na kuwataka kurudi katika malezi ya kitamaduni ili kurudisha Zanzibar katika malezi yaliyo mema.
Tukiamua Wazanzibari tunaweza kuliondosha hili. Tukiamua Wazanzibari tunaweza kuondosha udhalilishaji. Tuache tu kupiga mambo mengine ambayo hayana msingi, tukaacha haya mambo ya muhimu. Sasa niwaombe sana watukufu wa Islam, serikali yetu ya awamu ya 8 inayoongozwa na rais wetu mpendwa Dr. Hussein Mwinyi, haya mambo kwa kweli yanamchukiza sana, na sisi wasaidizi wake sote yanatuchukiza sana, na mimi naamini na nyinyi yanawachukiza sana. Lakini kama yanatuchukiza tufanye kwa vitendo.
Pamoja na mambo mengine, Mheshimiwa Hemed ameendelea kuwa nasihi waumini hao kuendelea kuiombea serikali ya awamu ya 8 inayoongozwa na Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi iweze kutimiza ahadi zake kwa Wazanzibari na kueleza kuwa
Niwahakikishie serikali yenu ya awamu ya 8 inayoongozwa na Dr. Hussein Mwinyi tutaendelea kusimamia maslahi ya wananchi, ikiwemo masuala ya bei ya vyakula, masuala ya miundombinu na masuala ya mahitaji yote ambayo mwanadamu yanamstahikia kufanya.
Akitoa hotuba katika ibada hiyo, Ustadh Ishaq Abbas amewataka waumini hao kusimamia majukumu yao, hasa swala la kuchunga familia zao, jambo ambalo litapelekea kupata manufaa kwa Mwenyezi Mungu mtukufu.
Tunayotaka ni mafanikio, vijana wetu waongoke. Hivyo kila mmoja wetu aitumikie, aifanyie kazi hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Nikiripoti kutoka Masjidul Huda Maungani Langoni, Abdurrahim Khamis, ofisa makamu wa pili rais wa Zanzibar.